Yo, ni aje guys, mambo vipi? Habari zenu? Ya kwa jina naitwa Dayonga na leo nimekuja na tutorial nyingine. Nataka tuelekezane jinsi ya kupiga mziki wa reggaeton. Ya kama mnavyoona hapa, hii ndio FL yetu na tempo yake ni 130. Sasa mimi nataka niweke tempo ya 98 kutokana na melody ambayo nahisi. Hakikisha unakuwa na melody kichwani, then ndio unaitengeneza au kuipiga. Yes. Baada hapo ukisha seti tempo yako, unaangalia ni plug gani ambayo unaweza ukatumia ili upige hiyo chords yako. Labda mimi nafungua Morphine. Yes, yeah. Baada hapo nafungua ndani ya piano roll. Ikishafunguka piano roll hapa, hakikisha una click button zako kwa utaratibu ili kupata ile feeling ya kitu ambacho unahisi. Mimi nataka nipige ten, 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 ten. Yes. Yes, baada ya hapo ukishamaliza ku arrange chords yako inabidi uzipangie kwa mfumo sasa ule wa chords ili ziwe zina vibe ambayo ina mvuto. Yeah. Inatakiwa sasa uzihesabu hizi hapa ili upate hiyo chords yako. Na mara nyingi chords huwa zinaanziaga na tano zinamalizia na nne juu, nikimaanisha unakuwa unahesabu hizi 1, 2, 3, 4. Inamaanisha hii hapa imeanzia na 4. Ikianzia na 4 ujue mwishoni inamalizia na 5. Hii ni 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Na hapa inayofuata utaratibu wake unakuwa ni huo huo. Hii ya pili imeanza na 5 imemalizia na 4. Ina maana kwamba ikianza na 4 ujue ya mwisho inamalizia na 5. Ikianza na 5 ya mwisho ujue inamalizia na 4. Yes. Kwa hiyo hapa unasikiliza kodi yako ulivyoipiga. Yes, unajaribu na kuiweka chords ya juu, unaangalia ita sound vipi. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza ukajazia hizi za chini, unaweza ukaikopi ukaona minya hapa alafu unashusha hapa, maana hii na hii ni sawa. Yes, kwa unakuja tena hapa ambapo ni hapa, ambapo ni hapa. Yes, kwa hiyo unasikiliza hapa kodi yako ukishamaliza. Yeah, sasa mimi nilikuwa nataka hizi za juu ishuke chini na hii hapa. Yes, baada ya hapo unaweza kumenya control A, control B ya kuipestia kwa mbele kukamilisha mzunguko. Yes, baada ya hapo ukimaliza unakuja una click hapa inakuletea kwenye uwanja wa kupangia beat ambapo ni hapa. Yes. Alafu una click kwenye song hapa. Kwa baada hapo ukishamaliza kwenye upande wako wa kupanga hapo, unaangalia kitu gani kingine uingizie kwenye beat yako ili endelee kuwa nzuri zaidi. Mimi nilikuwa nataka ni unafungua plug kama kawaida ambayo unataka kuitumia. Yes, baada ya hapo unaweza ukakopi code yako kutokana na kile kitu ulichohisi unapotaka kukipiga, ndio unaweza ukakopi afu ukapaste hapa afu ukatarget sehemu ambayo unataka ilie. Kwa hiyo nilikuwa napiga ting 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 ting, okay. Una click shift na kwenye button yako mouse yako upande wa kushoto unagandamiza afu unachia shift afu unavuta.
Baada ya hapo unaweza ukaipeleka hii kinanda chako ulichopiga, kwa vile kiko juu sana unakipunguza sauti. Yes. Mimi naweza nikakijazia na kinanda kingine. Kinanda kimoja unaweza ukakijazia hata vinanda viwili vitatu, lakini vyote vile vinaambatana kwa saundi ambayo inaeleweka, yani inakuwa na mvuto. Alafu katika hivyo vinanda viwili vitatu, kimoja ndio kinakuwa main, vingine una vibalance kwa kuvishusha sauti ya chini. Ya labda nilikuwa na copy alafu na paste hapa. Yes, alafu naipeleka kwenye master huku ili kuipunguza sauti. Yes, baada ya hapo unaangalia kitu gani kingine uweke kwenye beat yako ili iendelee kuwa na mvuto zaidi. Ili sasa tupate ile reggaeton yenyewe, inabidi tuangalie zile sample za zile drum za reggaeton zile. Yes. Yes, unaweza ukaichukua hata hii loops. Unachotakiwa kufanya hapa, unaweza ukakata hii kick ya kwanza hii. Yes. Ikata hii kiki. Na maisha hapa namaanisha unachukua hii kiki yenyewe. Kwa vile unakuwa hutaki sound ya hii loops, kwa hiyo unachotakiwa hapa unakata hiyo kiki, then unawasha na hapa unakata labda na hii snare, unaichukua hii snare. Yes. Na toa labda. Alafu unaipigia wewe sasa kwa kuipanga hapa kwa kuilia target. Yes. Kwa hiyo hapa unaweza ukakopi kuleta mpaka hapa. Na ukiona unacheza cheza, unachotakiwa kufanya hapa, unakuja hapa kwenye line, unarudi tena ili unavyokopi ikae kwenye mstari unaotakiwa bila kucheza cheza. Yeah, kwa hiyo hapo unaweza ukaikopi hapo ukaiongezea hapo. Yes, baada ya hapo unaweza ukaja kwenye upande wako wa kinanda hapa ukaangalia ni jinsi gani unaweza kuongezea kinanda kingine ili beat yako iwe ina vibe zaidi. Hapa mimi na clone morphine. Yes, naongezea hiyo piano nyingine na copy na paste hapa. Yes, kwa vile hii niliweka na iko high sana naishusha kwa chini, naminya control kwenye kibodi changu na kimshale cha chini. Yes, hapa nimepata melody nyingine nataka kuiongezea hapa. Nataka nipige labda ya fruit. Yes, hakikisha unakuwa kuna kitu umehisi ndio unakifanya au kukiongezea kwenye beat yako. Yes, ukishamaliza ku create hapa kinanda chako, unaweza ukaja hapa ukaiwekea kivuli chekundu, ukaminya control B, alafu tunaipandisha kwa juu hivi.
ilie kwa saundi ya juu, zisiwe zinafanana, yani kinanda kikawa flat. Ukiona kinanda kiko juu sana, afu cha kwanza kiko simple kawaida, ambacho mpandisha mbele kiko juu sana, unaminya Alt X alafu unaishushia volume. Yes, baada ya hapo tukaiwekea na string beat yetu iendelee kuwa nzuri zaidi. Yes, unaangalia plug ambayo inaweza kukuwezesha kuifanyia hiyo string. Yeah, una copy kwenye chords ya kwanza then una paste hapo. Yeah, ukiona iko chini sana inaunguruma, unaipandisha juu control na kwenye kibodi chako kimshale cha juu. Yes. Alafu unaipeleka na yenyewe kwenye mastering then unaipunguza volume. Yes, baada ya hapo unaweza kuongezea kitu chengine kule kwenye drums, yani kwenye kick na snare. Labda tutafute zile hats. Unaweza ukatafuta hata hat kwa kuzipiga au unaweza tukatumia zile za loop. Yes, kuangalia hats yako hapa inakufaa. Unachukua hata hii, unaiwekea pattern yake hapa, ambayo upande wa pattern ni huu hapa. Hii pattern 1, hii pattern 2. Kwa hiyo tunaiwekea hata hapa. Kwenye upande wa pattern sio lazima ufuate namba. Unaweza ukaandika tu pattern namba 2, ila huku ukapanga kwenye namba yoyote ile na kinanda chako ukipiga kinalia. Yes, kwa hiyo hapa naweza nikaziweka hadi hivi hizi parts zangu. Baada ya hapo nazipunguza volume hapa. Yes, alafu nakuja hapa na kuwa nichezesha hizi za mbele yake. Yes, zinakuwa kama zinapanda na kushuka. Then ukishamaliza hapo unaipanga mpaka mwisho hapo. Yes, baada ya hapo unaweza ukaangalia kitu gani kingine ukiingizia beat yako utakuwa nzuri zaidi. Mimi nataka tupige bass hapa. Ya, una copy ile chords yako ya kwanza then una paste kwenye bass hapa. Ya, una delete ya mwisho na una delete hizi za juu hizi. Alafu unaiacha imeenda. Kwa hiyo hapa unaanza kuicut. Lazima uwe na melody kichwani ndio uipige.
Yes, baada ya hapo ukitaka sasa uvitenganishe hivi vinanda vyako ulivyopiga kwenye pattern moja, ili kila kinanda kikaa kwenye pattern yake. Yes, unakuja hapa kwenye pattern number 1, then una click button yako upande wa kulia kwenye mouse yako, unakuja hapa split by channel, ya una select, inakuja hapa kama unavyoona kila kinanda kimekuja kwenye pattern yake, alafu una delete. Yes, baada ya hapo unaziwekea wekundu hizi, unaminya shift then una click kila kinanda. Yes, alafu unazibeba hadi hapa. Yes. Alafu hii unaishusha kwa ajili ya kuipeleka hadi mbele hapa. Baada ya hapo unaweza kumia control B kupaste kwa mbele hapa. Sasa hapo wewe ndio unaweza ukawa unaamua beat yako ianze na kinanda gani, isianze na kinanda gani. Yes. Yes, labda hapa unaweza ukawa mute hizi kiki zote. Alafu unasikiliza. Yes, beat yako unaweza ukaamua labda hizi uzitoe hizi 10 10 na hiyo una mute. Yes, baada ya hapo unaweza ukazikopi hizi uka control B hapo. Alafu angalia hapo kwenye namba 5 mpaka 9 una mute nini ili beat yako endelea kuwa nzuri zaidi katika upangaji. Unaweza tukamute labda kick hizi. Ya kumutia niki hapa. Unaweza ukaja uka mute hizi. Yes guys, thanks for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kalama cha kengele ili uwe unapata kazi zangu kwa wakati sahihi. So nadhani kama ulikuwepo tangu mwanzo mpaka saizi, kuna kitu utakuwa umejifunza kwenye hii beat.